Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kwa sasa hivi hatuwezi kuzungumza hapa kwa sababu tukizungumza sheria au hukumu manake moja kwa moja sasa tunakuwa tumemdirect, lakini baada ya kupata maelezo kutoka pande zote mbili, sisi tunarudi katika kanuni zetu, tunaangalia kanuni zetu, nani amekosea na tunampa adhabu kutokana na kile kipengele alichokosea yeye.
Okay, karibu.
Katibu, hamkuona kuna haja baada ya taarifa, kwa sababu taarifa ilitoka kuanzia Alhamisi jioni. Hassan kupitia ukurasa wake wa Instagram rasmi alitoa hiyo taarifa kwamba kuna uwezekano asipande kwenye ringi Ijumaa. Hamkuona kuna haja ya kuanza mawasiliano kati ya nyinyi, shirikisho na promota pamoja na Hassan kwa ajili ya kuliokoa hili ili kuwanusuru Watanzania wengine ambao wana mapenzi ya dhati na huu mchezo?
Ni kweli baada ya kuona kupata taarifa hizo kutoka vyombo vya habari, sisi kama commission tuna utaratibu wetu. Bondia anapokuwa amepata changamoto, taarifa inakuja kwa maandishi, sio kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo kama angekuwa amepata changamoto yoyote, ina maana angetuletea sisi taarifa kwa maandishi kama tulivyoletewa taarifa ya uandaji wa hilo pambano na mabondia gani wanapambana kutokana na mikataba. Kwa hiyo sisi hatujapata kwa maandishi, lakini tumepata kupitia kwenye vyombo vya habari, lakini na tumeona kwamba tuliacha kwamba paka fight iishe na ndo tujue kwamba kweli Mwakinyo hajapanda au atapanda. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndo tunatoa hizo siku 7. Sisi hatujapata kwa maandishi kama Mwakinyo anasema kwamba atopanda au hajapanda. Kwa hiyo tungepata kimaandishi ingekuwa kwetu sisi ni vizuri.
Katibu, samahani.
Yes.
Ngoja ngoja, tuenda kwa taratibu. Nilitoa maswali matatu. Nimwambie waunganishe maswali. Kwa kama maswali matatu maana yake wangeunganisha yote.
Mimi hapa.
Yes.
Katibu, mimi naomba nikuulize kuhusiana na hizo siku 7 ambazo umetoa. Ni nani hasa au mnawadirect wapi au watu kwenda? Ni nyinyi viongozi wa kamisheni, kamati tendaji, kamati ya nidhamu au mna direct kwenda wapi?
Tunatoa hizo siku 7 kwa kama nilivyosema, Hassan Mwakinyo na yule promoter walete vielezo commission ya ngumi za kulipwa Tanzania. Nafikiri nikizungumza commission maana yake kuna taratibu ambazo commission sisi tuna email zetu tunapokea kupitia kwenye email hizo document, lakini vile vile hata hard copy tunapokea. Kwa hiyo yeye bondia au promoter atakavyoona njia gani ambayo aitumie ili sisi tupate hizo document ambazo zinathibitisha kwamba kwa nini kama ni Mwakinyo hajapanda kwenye ringi, alikuwa na changamoto gani, lakini vile vile na promoter.
Swali la mwisho nitakupa swali la mwisho.
Katibu, umeeleza wazi kabisa au nyote mmeeleza wazi kabisa kwamba kuna taratibu mpaka pambano kulifikia. Nataka kufahamu taratibu zilifuatwa na PAF kuelekea pambano, na hapo nafikiri ndio tunaweza tukaangalia kwamba nani alivunja utaratibu kati ya PAF na Mwakinyo. Taratibu zilifuatwa kuelekea pambano.
Kweli PAF Sports Promotion walifuata taratibu zote za uandaji wa pambano. Moja ya taratibu ambazo za uandaji wa pambano, promoter anapotaka kuandaa pambano la aina yoyote lakini inahusiana na professional boxing, sisi kama commission tunampa masharti. Masharti ambayo akiyafuatiliza hayo masharti, manake tunampa kibali ambayo ni idhini ya awali ya kuendelea na hilo pambano. PAF alipata masharti kutoka kwetu. Moja ya masharti ni kuhakikisha analeta mikataba ya mabondia wote commission ya ngumi za kulipwa Tanzania. Na masharti mengine ambayo PAF amekamilisha ni kuingiza fedha za Kitanzania na dola za mabondia wa nje ndani ya kaunti ya commission, ili bondia anaposhuka pale alipo fedha zake. Kwa hiyo PAF alikamilisha hizo taratibu, walileta mikataba yote including mkataba wa Hassan Mwakinyo ulitufikia sisi katika commission ya ngumi za kulipwa.
Ofa lako, ofa yako ya mwisho.
Asante. Katibu, mimi nilikuwa natamani kutoka kwenu commission nisikie statement kuhusu bondia Mnamibia stahiki zake kuondoka.
Ni kweli kwa kawaida bondia anapokuwa anajiandaa kwa ajili ya fight au anapigana, kwanza lazima kuna jambo nizungumze tu kwa Watanzania. Katika mkataba ambao bondia anakuwa ana saini, kipo kipengele kinasema Endapo bondia yule mpinzani wake anapokuwa amepata changamoto, anazo inayoruhusa amini, ipo taratibu wa kumbadilishia mpinzani, kwa sababu bondia ni binadamu, anaweza kipindi akawa anajiandaa kwenye kupigana na mwenzie akawa labda amepata matatizo kipindi cha training, amepata cutting, umeona, au amepata tatizo la ajali. Kwa hiyo ina maana katika kipengele cha kusaini mkataba ipo kipengele kinamruhusu kwamba bondia kubadilishiwa mpinzani. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo ndio maana alibadilishiwa mpinzani, lakini vile vile bondia Mnamibia baada ya Hassan Mwakinyo kutokupigana kwenye ringi, bondia Mnamibia akabadilishiwa mpinzani ili apigane ile siku ya Ubungo Plaza, lakini yule bondia Mnamibia yule mpinzani alimkataa. Lakini ukiangalia kwenye contract, kwenye mkataba kwamba bondia anaruhusiwa kubadilishiwa mpinzani wake.
Na kuna hapo hapo, samahani, na swali, ngoja swali langu ile niongeze kitu. Anashirikishwa manake kuna wengine labda wanafahamu wanataka fulani, kwa maana labda anaweza akajua alikuwa yupo chini ya kiwango.
Anashirikishwa Ukiona bondia paka anabadilishiwa mpinzani wake, manake ni yupo lenki kama yule wa mara ya kwanza. Lakini vile vile kumbukeni, Hassan Mwakinyo alikuwa anapigania mkanda. Kwa hiyo kipo chama ambacho kinahusiana na huo mkanda. Ametoka bondia kupigana kuhusiana na bondia mwenzie, manake lazima jina lake liende katika kile chama husika kuhusiana na huo mkanda. Jina lilitumwa na likawa approved kwamba anaweza akacheza na Namibia, lakini cha ajabu yeye alimkataa. Lakini zipo sababu ambazo kwa nini naye alimkataa, sisi tunazo kama kamisheni ya ngumi za kulipwa.
Lakini stake zake alipewa.
Nani bondia Namibia? Mpaka leo hii ninavyokuambia kuna stahiki zake ambazo bondia amelipwa kama mabondia wengine.
Kwa kumalizia, ngoja.
Sawa.
Nilitoa ofa swali moja, lakini kwa umuhimu uliza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ikiwa nje na hapa inahusiana hii.
Ni hapa ni Kwa bondia Mnamibia.
Yeah.
Kwa mujibu wa maelezo ya promotion kupitia media partner ambaye alifanya naye kazi, alisema bondia Mnamibia hana mkataba na yeye kwa mujibu wa maelezo yake. Hata kama anahitaji hiyo video ipo kwa mujibu wa maelezo yake, na akamdai huyo aliyomleta, kwa maana ilisemekana kuna mazungumzo alifanya kati ya yeye na Hassan. Hili lina ukweli kiasi gani?
Ni kweli kwa kawaida bondia sisi kama commission tulipata mkataba wa bondia Mnamibia, na huo mkataba tuliupata kutoka kwa promoter inahusiana na huyo bondia Mnamibia. Kwa hiyo na lengo la mkataba ili sisi commission tujue bondia anapigana kiasi fulani na ili alipwe stahiki zake. Kwa hiyo sisi kama commission ya ngumi nishakwambia kwamba bondia yule Mnamibia moja ya stahiki zake, kwa sababu bondia hata asipopanda lazima alipwe gharama yake. Lakini changamoto nyingine iliyojitokeza ni bondia kukataa kumkubali yule bondia mwenzie. Kwa hiyo kipo kifungu ambacho kinazungumza lazima kama bondia unapokuwa unamkataa mwenzio kuna taratibu gani ambazo nazo zitakazo zifuatwe. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya hilo jambo, lakini stahiki zote zimeshakamilika.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.